Yesu apewe sifa. Tunaendelea na masomo yetu kuhusiana na katiba na kanuni zinazosimamia uongozi na utawala ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania, na leo tutaangalia kanuni za utii na mfumo wa uwajibikaji ndani ya kanisa letu Anglikana Tanzania. Aidha, katiba inaeleza kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 27 ya katiba ya Dayosisi ya Zanzibar, kuna kamati ya nidhamu ya askofu inayoshughulikia mambo yote yanayohusu mwenendo wa wahudumu na askofu pia. Halmashauri pia ya kudumu ya sinodi nayo ina wajibu wa kusikiliza shauri ambalo linamhusisha askofu. Hivyo inawezekana kabisa kwamba katika kulalamikia askofu jambo hilo likaenda katika ngazi ya Cathedral Chapter, ikaonekana kama pengine askofu ameonewa au amehukumiwa, akiamua kukata rufaa kwenda kwenye halmashauri ya kudumu akaachiwa. Lakini pia bado Wakristo au walalamikaji wanaoleta mashtaka watakuwa na haki pia kuwasilisha malalamiko yao kama mfano wa kukata rufaa kwa askofu mkuu, na hiyo ndio chombo cha mwisho katika kushughulikia jambo hilo. Hivyo tunaona kabisa mfumo uliowekwa ni mfumo ambao unatoa haki kwa pande zote mbili. Katiba ya Dayosisi ya Dar es Salaam kifungu kile cha 19 inaeleza maadili ya makleri, yaani wahudumu. Katika kifungu cha 20 inataja uwepo wa baraza la hukumu la dayosisi. Kifungu cha 19 kinaweka wazi makosa ambayo mkleri anaweza kushtakiwa nayo. Hayo ni pamoja na makosa yote ya jinai, makosa yanayohusu maadili ya ndoa, makosa hayo yaliyoorodheshwa pia katika kifungu cha 19(1) a mpaka J cha katiba, na kanuni za makosa adhabu pia zimeelezwa katika kifungu cha 19(7) 1 mpaka 4 na mpaka 6 pamoja na 8 ya katiba hiyo ya dayosisi. Na inabainisha pia mkleri anaweza kuwa amefanya makosa yote yaliyokatazwa na yaliyowekewa adhabu ndani ya katiba, kama vile kwa makosa ya jinai ya kukiuka maadili ya ndoa, na adhabu yake ni kusimamishwa huduma kwa kipindi cha miezi 3 au kuachishwa huduma kabisa. Kwa makosa ya kupatikana na hatia ya kufundisha mafundisho na mawazo ambayo ni kinyume na mafundisho rasmi ya Kanisa Anglikana Tanzania, basi adhabu yake ni kuzuiliwa kuhubiri, kusimamishwa kuhudumwa kwa kipindi kisichozidi miaka 3 na kuachishwa huduma. Kwa makosa ya kuleta utengano katika kanisa na kujiunga katika makundi ya kidini yasiyo na ushirika wa kanisa au kuikana imani, adhabu yake ni kuachishwa huduma. Lakini kwa makosa ya kuzembea katika wajibu na madaraka baada ya kuonywa na askofu na kukataa kutii amri yoyote ya mamlaka, adhabu yake akipatikana na hatia ni kuonywa, kusimamishwa huduma kwa kipindi kisichozidi miezi 6. Na kwa makosa ya kukataa kutumika katika huduma au kuhudumu, kutoa sakramenti ya ibada na sala za kanuni na taratibu zilizoamriwa na sinodi ya dayosisi au jimbo, adhabu yake ni kuonywa rasmi, kusimamishwa huduma kwa kipindi kisichozidi miezi 3, isipokuwa anayehusika asipobadili mwenendo wake. Lakini kwa makosa ya mwenendo usiopasika kwa mkleri na wenye kukwaza watu, adhabu yake ni kuonywa rasmi, kusimamishwa huduma kwa kipindi kisichozidi miezi 3 na anayehusika asipobadili mwenendo wake. Lakini pia katiba imeainisha wazi kwamba mbali na adhabu zilizowekwa au zinazoweza kutolewa na askofu wa dayosisi, askofu mkuu anaweza pia kutoa adhabu ya kumtenga mhudumu, yani excommunicate, kwa kipindi chochote ambacho mhudumu atapatikana na hatia kwa makosa tajwa. Yako pia ndani ya katiba maadili ya walei. Sio maaskofu tu na sio wahudumu tu peke yao wanaobanwa na masharti ya kikanuni au ya kikatiba kuhusiana na swala hili la maadili. Walei wanabanwa na kanuni pia za utii kwa maaskofu au askofu wao kwa mujibu wa katiba ya dayosisi husika. Ni kosa la kikatiba kwa walei kujichukulia sheria mikononi. Hata kama kuna jambo lolote linalohusu masuala ya ukiukwaji wa maadili, aidha dhidi ya maaskofu au dhidi ya mhudumu, katiba zote zina matakwa kwamba walei ni lazima wawe wamekidhi utaratibu uliowekwa kisheria au kikatiba, ikiwemo pia kuwasilisha mashtaka kupitia walei wenye sifa. Hii sifa ni pamoja na kuwa wawe wametambulika Wao wameandaa nyaraka zilizosainiwa kwa mujibu wa utaratibu, lakini kupitia maeneo ambayo yanatambulika kisheria, na viambatisho hivyo lazima viwe sehemu ya mashtaka ya kwamba wao watu wanatambulika na kuthibitishwa ndani ya kanisa. Mlei anayekiuka maadili anaweza kuchukuliwa hatua mbalimbali za kinidhamu, ikiwemo pia na kutengwa Uanglikana au kutengwa kushiriki sakramenti ndani ya kanisa. Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, tutaangalia pia mamlaka ya kusikiliza shauri inayohusu masuala ya ukiukwaji wa maadili. Kwa mujibu wa kifungu cha 20 cha katiba ya Dayosisi ya Dar es Salaam, chombo cha utatuzi wa masuala ya kinidhamu katika dayosisi ni baraza la hukumu la dayosisi ambalo linaundwa na askofu wa dayosisi, Vicar General, wajumbe wa kumshauri askofu, kasisi mkuu ambaye ni Vicar General kama nilivyosema, na pia katiba inataja kasisi mkuu katika dinari ambako shauri husika linazungumzwa. Hapo tunazungumzia sasa ni maashiriki atakayechaguliwa na muhudumu anayeshtakiwa, na pia askofu ana mamlaka ya kuteua wale wawili wenye uzoefu katika jambo hilo kuwa wajumbe wa baraza. Mashtaka dhidi ya askofu wa dayosisi yameelezwa katika kifungu cha 21 cha katiba ya dayosisi, ambapo kimsingi utaratibu unaanza kwa walei wakiwa na sifa wasiopungua watano wataleta mashtaka dhidi ya askofu wa dayosisi, na shauri hilo litafikishwa mbele ya baraza la hukumu la kwenye halmashauri ya kudumu ya dayosisi, na baadaye itafika kwenye baraza la hukumu la jimbo, nao watapeleka hati zao za mashtaka kwa halmashauri ya kudumu ya dayosisi ambayo chini yake ni mwenyekiti ina wajumbe mbalimbali, lakini mwenyekiti ni Vicar General, na nakala ya mashtaka atapewa askofu husika. Ndani ya katiba ya jimbo, yani katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania mwaka 1970, utaratibu wa nidhamu au adhabu kwa mujibu wa katiba umeainishwa katika kifungu cha 29(2)d. Hiki kinaipa nyumba ya maaskofu wajibu wa kuwa baraza la rufaa la kanisa. Madaraka yake, yani ili baraza la rufaa la kanisa ambao ni Provincial Tribunal, mamlaka yake ni kupokea rufaa kutoka kwenye kila dayosisi kuhusiana na shauri la askofu wa dayosisi husika na kulitolea maamuzi kwa mujibu wa kanuni, taratibu na taratibu za kanisa. Nyumba ya maaskofu itatekeleza wajibu wake kuhusu mambo hayo ya nidhamu pale ambapo askofu ameshtakiwa katika baraza hili la hukumu la jimbo. Na kwa kufuata kanuni na taratibu, shtaka hilo litasikilizwa. Mathalan, katika kifungu cha 29, 20 na 9 cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, utaratibu umeainishwa wa juu ya kushughulikia makosa haya. Nyumba ya maaskofu inaweza kutoa adhabu mbalimbali kwa makosa ambayo yatabainika dhidi ya askofu wa dayosisi, kama vile kuwa na imani na tabia ambayo haifai kwa cheo cha huduma ya askofu wa dayosisi, au kuwa anaenenda katika hali ya kutokujali wajibu wake. Hapa nyumba ya maaskofu ikithibitisha kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 18d kwamba askofu husika amefanya makosa haya, basi nyumba ya maaskofu wana wajibu wa kumwachisha madaraka. B, iwapo askofu atashauriwa na askofu mkuu kuacha madaraka kwa kustaafu, yeye akang'ang'ania, nyumba ya maaskofu inayo wajibu wa kumwachisha madaraka ya uaskofu askofu husika. Tatu, inaweza kumuonya. Nne, inaweza ikamzuia asiendelee na huduma kwa muda, lakini pia ikachukua hatua zile ambazo pia zinaweza zikachukuliwa kwa wahudumu, ikiwemo kufungiwa sakramenti. Kwa sheria zinazosimamia uanzishwaji na uendeshaji wa kanisa kama chombo cha kisheria, zinatambua pia makosa mengine ya viongozi ndani ya kanisa yanaweza kushughulikiwa kupitia sheria hizi kwa mfumo wa makosa ya jinai. Kwa mfano, sheria ya jumuiya za kijamii imeweka wajibu kwa viongozi wa kanisa kutoa taarifa za uendeshaji wa kanisa, mapato na matumizi, na dayosisi hivyo zinabanwa kuwasilisha taarifa hizo jimboni, na hizo taarifa zinapaswa kuwasilishwa kwa msajili wa jumuiya. Iwapo itaonekana kwamba kuna ukiukaji katika kushughulikia hilo jambo, basi sheria za nchi zinaweza zikatumika ikiwemo sheria za jinai kuweza kuwachukulia hatua wale viongozi wote wanaohusika katika eneo hilo. Lakini katika sheria ya miunganisho ya wadhamini ile sura sheria sura namba 318, ikisoma pamoja na hati ya usajili wa wadhamini wa Kanisa Anglikana Tanzania, ni trust deed. Kifungu cha 32 pia cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, wadhamini wana wajibu wa kuhakikisha wanatunza mali za kanisa. Wadhamini kwa mujibu wa sheria na katiba na kifungu cha 8 cha sheria ya muunganisho wa wadhamini, baada ya kusajiliwa wadhamini wanapewa cheti, yani udhamini wanapewa cheti ya kutambulika kisheria kama ni mamlaka ya kisheria yenye haki ya kushtaki na kushtakiwa. Kwa hiyo inapaswa kutumia lakili lake, yani seal, common seal, katika kushughulikia masuala mbalimbali ya kisheria ikiwemo ni mikataba. Kwa hiyo wadhamini wanaweza kushtakiwa kutokana na ukiukaji wa uendeshaji wa udhamini kwa mujibu wa sheria mbalimbali za jinai, kwa mujibu pia wa sheria hii ya muunganisho wa udhamini. Hivyo kama itaonekana kuna ukiukwaji huo, basi wadhamini watachukuliwa hatua. Na lakili, yani common seal ya taasisi ya udhamini inapaswa itumike katika nyaraka zinazohusu uuzaji, ukodishaji, uhamishaji na utoaji kwa namna yote ile ardhi au mali au mali za kanisa. Kifungu cha 12 cha sheria ya udhamini au cha sheria ya muunganisho wa udhamini kinazungumzia kwamba kila nyaraka ya mauziano au uhamishaji inapaswa kuwa na hiyo lakili. Kisheria lakili inatakiwa kutumika kwenye nyaraka zile za uhamishaji au uondoaji wa mali kutoka chini ya udhamini kupeleka kwa mtu mwingine. Ni kosa kisheria kuitumia vinginevyo lakili ya taasisi. Kwa hiyo unaweza ukapata wadhamini wakahukumiwa kwa makosa ya jinai kwa kutokutumia lakili vizuri. Lakini wadhamini pia wana wajibu binafsi kama wajumbe wa bodi ya wadhamini au baraza la wadhamini. Kwa kisheria anaweza akashtakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 13 cha sheria ile ya muunganisho wa wadhamini kuhusiana na ufujaji wote wa mali ambao unaweza ukatokea ndani ya taasisi husika ikiwemo kanisa. Leo tuishie hapa na tutaangalia katika wiki ijayo mamlaka ya kabidhi ya simu kuu kwa serikali juu ya wadhamini. Tutaangalia katika wiki ijayo. Mpaka wakati mwingine.